Cha Zote za Kwetu
Pendacho cha Zote za Kwetu ambacho kinakujia kila wiki siku kama ya leo, na ni kipindi ambacho tunakuwa na mada mbalimbali zinazohusu jamii yetu kwa ujumla.
ya leo ya tofauti tofauti ya Kitanzania ni kwa ujumla, yes.
Yeah.
Na jamani, mada ya leo kidogo inasikitisha.
Sababu ni vitu ambavyo of course mada zetu ni vitu ambavyo vinatokea katika jamii, lakini vingine vinakuwa vinasikitisha sana. Ya mada yetu ya leo inazungumzia kwamba kwa nini kuna baadhi ya watu wanapenda kugombea maiti.
Wanapenda badala ya mgonjwa
Yes. Mgonjwa akiwepo hospitali anaweza akakaa hata watu wakamsusa.
wanamsusa au mchango, nimekwambia nipo harusini, subiri kidogo, sasa hela nitaitoa wapi?
Yes. Na unaweza ukaenda hata hospitali, mfano Muhimbili, unakuta watu wamelazwa pale, mtu anakwambia hana ndugu ambaye amekuja kumtembelea, anahitaji msaada, lakini baada tu ya kifo chake ndio utaona watu wanakutana kuhusu maiti yake.
Jamani, hapo sasa mtu yani akifa tu utaona hapo azikwe kwetu, sijui tumchukue tumpeleke huku baba. Jamani.
Ni vitu vya kusikitisha sana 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 sana. Mada yetu ya leo inasema kwa nini watu wengi wanapenda kugombea maiti lakini hawagombei mgonjwa? Hii inatokana na nini? Na nimekuja hapa niwasikie maoni ya kina baba na nyinyi muweze kusikia wao wana maoni gani na hii mada ya leo. Naomba nianze na kulia kwangu. Baba, shikamoo.
Marahaba.
Unaitwa nani?
Mi kwa jina naitwa Jackson au nickname yangu naitwa Chopa.
Hatari sana Chopa. Chopa Mchopanga. Kuna msanii anaitwa Chopa Mchopanga. Una undugu naye?
Hapana, hapana, ni jina tu ambalo limenikuta hapa, limenikuta hapa. Ni nickname tu la kwangu hapa.
Maana kuna mtu akimpenda msanii fulani basi naye anajiita jina hilo.
No, this is my name.
Basi Chopa atakuwa kaigiza la kwako, uongo?
Labda amenichukua aliposikia tuko wengi, anaweza akachukua. Sio mi peke yangu Chopa, Chopa, Chopa. Hata wewe naitwa Sopa, lakini sio Chopa.
Okay, Chopa.
Ndio.
Okay, na nadhani unafuatia sana kipindi chetu cha Zote za Kwetu.
Ndio.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni driver hapa.
Okay, driver.
Mimi hapa ni driver, lakini professional mimi ni storekeeper au mhasibu.
Okay. Leo una bahati sana kuwa nasi katika kipindi cha Zote za Kwetu. Na nahitaji maoni yako juu ya mada ya leo ambayo inazungumzia kwamba nini maoni yako? Kuna wale watu wana tabia ya kugombea maiti lakini mgonjwa hawamhitaji. Yaani badala ya kugombea mgonjwa wamtibu, kwamba mgonjwa yani wote wajazane kumgombea mgonjwa anaumwa wamsaidie, lakini wanagombea maiti. Wewe unaichukuliaje hili swala?
Hili swala kwa kawaida, kwa jinsi ambaye kwa mtu mwelewa, unajua mgonjwa anahitaji huduma, na huduma sio ni maneno, huduma ni pesa, huduma ni vitu. Sasa yule mgonjwa anapokuwa ni mgonjwa anahitaji huduma. Siku hizi ni pesa, hata hospitali akiwa anaumwa, chakula, madawa, yani matibabu kwa ujumla ni pesa. Sasa watu wanagombea maiti kwa sababu ni kwenda kuzika, alafu wanaondoka, mali zitakazobaki za yule mtu anakuwa anapata share na yeye kidogo, au anategemea kupata share pale. Kwa hiyo mgonjwa hagombewi kwa sababu anajua kabisa atatoa huduma yule mtu.
Du. Kwa hiyo kumbe hiyo ndio sababu.
Mimi kwa mimi naona ndio sababu watu wengi wanagombea maiti kuliko mgonjwa.
Jamani, huo ni mtazamo wa Chopa. Sio Chopa Mchopanga, huu Chopa Chopa mwingine mwingine. Kwa hiyo wewe una maoni gani kwa watu wa design hiyo?
Watu wa design hiyo kwa kweli sio wazuri, kwa sababu mgonjwa anahitaji atibiwe, apone, aweze kuendelea na maisha yake na familia yake, kama ni mama, kama ni baba, hata kama ni kijana aliyeoa hajaoa, afanye maisha yake. Sasa kugombea maiti sio vizuri. Gombanieni mgonjwa ili mumponye aendelee na shughuli zake. Mimi ndio maoni yangu hayo tu.
Nashukuru Chopa. Hayo ni maoni yako na watazamaji wamekusikiza vizuri.
Haya, asante.
Habari kaka.
Safi za saizi.
Unaitwa nani?
Naitwa Ramadhan Mamba aka Sopa Boy.
AKA Superboy.
Sopa Boy, yeah.
Sopa Boy.
Sopa Boy.
AKA Sopa Boy. Sio Somba, Sopa Boy. Sopa Boy.
Na
Mada yetu ya leo umeisikia?
mada nimesikia.
Mada umeisikia?
Ndio.
Unaweza kunijibu?
Naweza nikakujibu. Kwamba watu wengi wanapenda kugombea maiti kwa sababu ya maslahi. Anajua anapofanyika msiba nyumbani kwake pale, kutakuwa na ugeni utakuja pale, kutakuwa na watu wanaleta michango lambilambi, ubani na nini. Najua mazishi hayana gharama kubwa zaidi ya sanda labda na vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo akija kupiga hesabu anakuta asilimia nyingi ya pesa imebaki. Kwa hiyo mtu aweza aliotoka huko Kimara au wapi sehemu nyingine kuja kuzika pale akadai ile pesa, lazima atasema bwana, kwa sababu hapa tunaacha watu, basi pesa ibaki hapa itasaidia watu kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo anapata maslahi kwa upande wake.
Lakini tabia mbaya eh?
Sio tabia mzuri tu, tujali sana wagonjwa. Mgonjwa ndo nguvu kazi, yani Unapomwahi mgonjwa, inawezekana yule anayeumwa kwa kipindi kile ukatetea maisha yake, inasaidia kwamba kwa nguvu kazi ya taifa.
Okay, Super Boy. Kwa mfano labda ndo jirani yako ndo amefanya kitu kama hicho, umeelewa? Na yani ndo unamfuata sasa jirani yako, wewe kama wewe unamwambiaje? Yani umemface sasa. Unaweza kumwambiaje?
Najua itakuwa lawama sana, lakini sio kwa jirani yangu tu, hata kwa watu wengine tujifunze kwamba kutetea maisha ya mgonjwa kuliko kugombea maiti.
Okay. Mmemsikia Super Boy. Yeye ndo mtazamo wake huo. Asante Super Boy.
Asante sana.
Super Boy umeoa?
Mimi nimeoa.
Nimeona umeshika kadi hapa afu michango. Mie naye Mbeya. Nikasema, hey, unaoa, nitaka nichukue na mimi nije.
Hapana, hii ni michango ya mambo mengine ya mambo ya mwenge mwenge.
Michango ya nini? Mambo ya nini?
Mwenge.
Hebu nielezee mwenge hao.
Yaani tumeletewa hizi kadi kwa ajili ya michango, yani kuna watu wana sherehe zao za mwenge, kwa hiyo wamekuja kutuletea kadi kwamba tuwachangie nao katika shughuli zao huko.
Mwenge huu unaujua mimi?
Huu.
Hatari. Asante Super Boy.
Asante sana.
Aya, kakangu hapo. Sijui unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Yusuf Shabani, jina lingine maarufu naweza kuita Yusa. Ya, napatikana kwa majina hayo.
Niongezee sauti kidogo.
Jina langu naitwa Yusuf Shabani, kwa jina lingine maarufu naweza kuita Yusa.
Anaitwa Yusuf Shabani. Yusufu sura yake inamfananisha na mchezaji mpira mmoja maarufu sana duniani.
Hujakosea, humo humo.
Anaitwa nani?
Kwa sababu wewe ushasema tayari wewe.
Hujawahi kuambiwa hicho kitu?
Wewe malizia kwa sababu ushamjua huyo.
Siri yangu. Somba atanisaidia studio. Hebu niambie, umesikia mada ya leo?
Mada nimesikia, lakini kwa mimi kwa upande wangu labda naona kikubwa labda watu kusema mambo ya tamaa tu, kwa sababu kama mtu labda ameshakuwa mgonjwa, watu wameshindwa kumtibia mpaka mwisho wa picha, ije siku kwamba watu wanaanza kugombania maiti, wakati kumbe mlikuwa mnaweza mkamsaidia yule mgonjwa akapona, wakati kumbe mnaanza kugombania maiti kwamba haisaidiki, haina maana yani. Kwa hilo
Kwa hiyo hapo ni full tamaa, tamaa, tamaa.
kwamba mtu anajua msiba kushakuwa kwake, kwamba labda atapata watu kuleta michango na nini, kwamba yeye atapata yote kitu, ndo labda naye aje kujiwezesha au kujiona mwamba yeye kama yeye mfalme. Hata hamna kitu kama hicho kumbe.
Wakati kama yeye mfalme itakuwa aonyeshe ufalme wake tangu mgonjwa ikiwa hai.
Kwamba mtibie yeye aoneshe kwa watu wajue kwamba mtu fulani ambaye ndo amemsaidia mpaka mgonjwa amefanyaje, ameweza kupona.
I say. Kwa hiyo sasa wewe ushauri wako ni nini kwa watu wa design hiyo?
Mimi watu kama design kama hiyo kwamba mimi si kwanza katika familia kama zetu yani wasiwepo tu kama hao, yani wasio kujitokeza design kama hiyo. Sababu sio tabia mzuri kikweli.
Okay. Nani umesema unaitwa?
Naitwa Yusuf Shabani.
Yusuf Shabani ametoa maoni yake juu ya hili mada ya leo na nadhani mmemsikia vizuri. Yusufu, nakushukuru sana.
Naitwa.
Baadaye baadaye nitakwambia mtu uliofanana naye.
Haina shida, haina shida.
Kaka unaitwa nani?
Abdalla Saleh aka Jemedari Van Abdalla.
Ah, okay. Abdalla, nadhani umesikia mada yetu ya leo.
Naam, nimesikia na nimeelewa vizuri tu.
Mbona umekaa kiunyonge unyonge? Hujachangamka fulani hivi.
Hapana, hiyo mada nayo imekuwa sehemu ambayo imechangia huzuni kwa siku ya leo, kwa sababu nikiangalia aina ambayo ya mada ambayo umeleta hapa, kwa kweli ni kitu ambacho kinasikitisha sana katika maisha ya Mtanzania kwa sasa, kwa sababu watu wanapokuwa wanakengeuka katika kujaribu kumhudumia mgonjwa ili aweze kurudisha maisha yake, inakuwa ni kitu ambacho hakipendezi kwa kweli. Kwa hiyo lazima binafsi niingie unyonge katika hii, ni kama kumhurumia binadamu mwenzangu ambaye anapata aina ile ya manyanyaso.
Ah, sio, umenisikitisha sana. Ngoja nikusogelee. Kwa hiyo mada imekufanya mpaka umepoteza raha kabisa.
Naam, of course.
Kwa hiyo unaizungumziaje?
Yaani kikubwa mimi nataka niseme ni aina ya maisha ambayo wanayo Watanzania kwa sasa, ambayo kiasi kwamba watu wamebadilika, wametoka katika ule utu, wamekuja katika kama aina fulani ya unyama hivi kutokana na hali ya maisha ilivyo. Kwa hiyo watu wanaona bora wahangaike na maiti. Kwenye maiti kuna faida kubwa yani hapa, kwa sababu faida ambayo wanaipata hapa ni ile hali ya watu kuleta michango. Umeona, mwisho wa picha ile michango inasalia katika ile nyumba ambayo msiba umefanyika, ile ilikuwa inakuwa ni sehemu kama yeye kujilipa, yani tunasema. Lakini unapokuja katika swala la kumhudumia mgonjwa, hakuna asiyejua kwa sasa hivi kwamba kumhudumia mgonjwa ni gharama kubwa, ni swala ambalo linahitaji moyo wa kujitolea kwa kiasi kikubwa. Vinginevyo mtu unaweza ukashindwa hivi hivi, unamkimbia mgonjwa. Kwa hiyo hili ndio limekuwa tatizo kubwa kiasi kwamba watu wanashindwa kuchangia gharama za matibabu, badala yake wanakuja kugombea maiti kwa ajili tu ya kuchukua haya maslahi ya michango ambayo inachangwa na wahusika katika msiba ule.
Abdalla kanisikitisha sana. Kuna kitu kakiongea hapa kwamba tumepoteza utu binadamu. Na ni kitu ambacho ni kweli kipo. Mtu anagombea maiti. Let's say mifano tunaiona mtu amepata ajali, watu baada ya kwenda kumsaidia wanapiga picha, mona wengine wanamsachi. Yaani mtu yuko mahututi kwamba angekuwa na uwezo wa kumsaidia kumkimbiza hospitali, anapiga picha, anamsachi, anamuibia. Ni vitu ambavyo ameviongelea hapa. Yaani nimejaribu kufafanua. Kwa hiyo wewe hilo swala unalizungumziaje? Yaani kwa mfano unakemea vipi hiki kitu?
Ni wazi ninachowakemea Watanzania, lazima tuwe na moyo wa kujitolea kuchangia gharama za matibabu, kwa sababu unapochangia gharama za matibabu ndio njia ambayo inaweza ikaokoa maisha ya mwanadamu, ndio njia ambayo inaweza ikaokoa maisha ya yule ndugu yako au rafiki yako au jamaa yako. Lakini tunapokuwa tunatengana katika gharama za namna hii, ni wazi tutakuwa hatufiki katika ile hali ya kibinadamu. Lazima tutakuwa tunakwenda katika milolongo ambayo inatoka katika utu na sio sifa ya mwanadamu ambaye ameumbwa na Mwenyezi Mungu.
Asante Abdalla. Tumemsikia Abdalla anamaanisha kwamba tujaliane tangu tukiwa wagonjwa. Tusisubiri mtu amekufa ndio uonyeshe kwamba unajali, kama hivyo unataka maiti nini nini. Lakini mtu akiwa tangu mgonjwa wake tujaliane, kwa sababu huwezi kujua, labda wewe ungemsaidia akiwa mgonjwa asingeweza kupata umauti.
Bukenane kali udito umwakuyo nanekelaga bukenane kali udito vumilia kambuke nakujikoyela gifedenge vumilia kambuke nakujikoyela gifedenge badugu bane lyankana koko wirwa limited badugu bane lyankana koko wirwa limited Nivumiliage mayo kana kwiza tuhondo kuchenga getu kuchanjo bebe kasola mwana holo mana gonsi yoyo nkwelayo nakwiza tuhomboke babehi
Gesi mwana yonge mawazo kayo nakubuje. Gesi mwana yonge mawazo kayo nakubuje. Manuali mwana nsia miaka ingu tabona kwa. Manuali mwana nsia miaka ingu tabona kwa. Nagahayaga natolilwe naluhanki nanene. Nagahayaga natolilwe naluhanki nanene. Yengoshone onilekana lenkumbe nose nakifungulo mwana okula oshija myaka 3 aleni boja baba ali halo baba natuma nogogong'wela naleta jiso jidoho shokaga baba mwana nseya.
bawelaga abana bana bakula notongo nonshoma nale basembelela.
Mimi nasema njaa. Njaa inachangia sana ni. So kuta mtu anaumwa design namna gani, watu baada muonyeshe support au vipi yani ya kumsaidia ili apate matibabu, vipimo nini, lakini mtu anapotezea. Ushaona? Wakisikia mtu kashadondoka nini ndo vile. Oh, acha mwili tu huu baki hapa tuzike, mwingine oh, mleteni shamba tuzike. Yaani kutengeneza mazingira fulani kupiga hela ni. Ndio iko hivyo yani dadangu. Hamna lolote yani.
Anasema njaa ndio inasababisha hayo mambo yote. Huo ni mtazamo wake yeye. Kwa hiyo wewe unahisi yani nini kifanyike? Unashauri nini watu wa aina hiyo namaanisha?
Mimi namaanisha tu tumrudie Mwenyezi Mungu tu, ibada kwa sana, tuwe na moyo wa huruma. Yani tuwe na ile imani kusema kweli yani. Tusiweke maslahi mbele yasiokuwa na faida yani. Tuangalie leo na kesho inakuaje. Huyu mwenzetu anaumwa basi tunabidi tumsupport yani, kitu kama hicho hapa yani. Kitu kama hicho.
Yeye anasema tuwe na ubinadamu kwanza. Sio tunakimbilia maiti mtu ashakufa. Ndio maana Waswahili sasa hivi mtu akifa ndo anaanza aisee alikuwa mtu mzuri sana, lakini akiwa mzima asifiwi. Okay, naomba niende kwa mtu mwingine. Asante sana. Nani?
Naitwa Roja yani, aka Gegeba yani.
Roja. Okay.
Gegeba.
Gegeba. Hatari sana. Kaka umejitenga, nimekupata huku huku. Mambo.
Poa, mambo vipi?
Wewe hujisikii bahati kwanza kuwa nasi katika kipindi chetu cha Zote za Kwetu?
Mimi nasikia faraja sana.
Wewe unaichukuliaje hili swala la watu kugombea maiti wakati mgonjwa hawamgombei? Na wanaweza kabisa wakawa hawana time na mgonjwa. Lakini maiti tu utasikia watu wanagombea maiti, unashangaa mbona akiwa mgonjwa walikuwa hawamgombei. Wewe unalizungumzaje hili swala?
Swala kwa sisi yani Waafrika sana sana tunalo tatizo hilo la kugombea maiti. Yani kuliko kumthamini mgonjwa. Yani baada watu wajikusanye kujadili habari za mgonjwa, yani matibabu kuhusu nini na nini, swala hilo limekuwa zito. Ila mtu akifa, mtu yupo tayari kutoa hela hata kama isafirishwe wapi, yani ichukuliwe maiti ipelekwe huko ililiko.
Kwa hiyo kwa sababu gani wanafanya hivyo?
Mimi nahisi itakuwa ni kama inakuwa kama kichumio yani.
Kichumio.
Kama biashara fulani. Yani kama mtu ana watu wake nini, labda nahisi wale watapokuja watavotoa toa zile hela za sando wenyewe wanaita ubani.
Okay. Lakini mbona kuna mtu mwingine anaweza akawa amefariki ambaye hana uwezo wa hivyo, kwamba kama hivyo unavyofikiria hiyo kichumio kinatokeaje yani hapo?
Kichumio si msiba, si msiba si kuna kuani.
Aha, kwa hiyo wale watu wanakuja kwenye msiba, ile michango nini?
Ile michango nini ambavyo vitu ambavyo vitabaki baki ajipekea yeye.
Anajisevia. Asante sana. Nani umesema?
Naitwa Hasani.
Jamani, mmemsikia Hasani naye mtazamo wake.
Kwa kweli mtangazaji, hili jambo ni zito. Ni kwamba jambo kama hilo usitegemea watu ambao wanapigania maiti kwamba wana nia njema. Wengi wanakimbilia kwa sababu wanajua yule mtu keshaondoka dunia, wanafuata mirathi, wakarithi zile mali ili wawadhulumu wafiwa wenyewe. Na pili, ujue kwamba misiba kama misiba, kuna kile kitu kidogo ambacho huwa kinaachwa pale, na kuna wengine wanakitolea macho. Kwa hiyo wanajua kile kitaachwa, na baada ya hapo ile mirathi sasa atakuwa kama ndio ndugu wa karibu, kwa hiyo ile mirathi itakuwa ni ya kwake.
Okay mama, hayo ndio maoni yako, si ndio?
Ndiyo.
Okay, kwa mfano mama, sasa wewe kama mama unazungumziaje?
Ndiyo.
Labda kauli ya mama, unajua kauli ya mama ndio kila kitu. Labda kuna watu ambao wanakuangalia hapo, wengine washawahi kukumbwa na kitu kama hicho, labda kishawahi kuwatokea, kishawahi kutokea katika familia zao. Wewe unatoa maoni gani kwamba wabadilike waweje? Yaani wafanyeje yani kwa staili?
Ni kwamba watu wabadilike. Jambo la kwanza, kuna sheria. Sheria ya kwanza, huyu aliyekufa inategemea kama ni mwanaume ambaye ana mke na watoto, muhusika haswa ni mke na watoto wake, ndugu ni wa pili. Alafu pili pia tubadilike pia na sisi wenyewe wakati tungali tukiwa hai. Ile kuna wengine ambao wanabahatika kuandika willing, kwa Kiswahili sijui niseme ndio nini?
Osia.
Wosia. Kwa ule wosia ambao aliandika mtu ambaye wakati akiwa hai na akili zake timamu pia ufuatwe. Kama hakubahatika kuandika, basi mke na watoto ndio wamzike mtu wao, lakini hao wengine wa pembeni hawahusiki kabisa na maiti hiyo.
Okay, mbuke kwamba hichi kipindi ni cha kila mtu, kila mwananchi, kila mwanajamii. Labda kesho nitakuwa ni wewe hapo, huwezi jua. Na leo tumsikize kaka yeye maoni yake ni nini. Mada yetu ya leo inazungumzia unaichukuliaje swala la watu kugombea maiti akati mgonjwa anakuwa hagombewi, na saa nyingine mgonjwa anatelekezwa kabisa, lakini akishafariki ndio watu wanakuwa wanamgombea. Wewe unalizungumziaje hili swala kwa upande wako?
Hilo swala naona kama ni ujinga, si naweza kusema, kwa sababu mtu akishakufa amekufa, na mtu akishakufa anahitajika azikwe, unaona. Sasa mtu amekufa anazikwa, wengine wanakuja wanafukua maiti wanaenda kuzika wao, yani vitu vile wala havipendezi. Yani mtu kwamba yani ni vitu vya ajabu.
Ni vitu vya ajabu eh?
Mtu ameshafariki tayari, unaona, na maana anazikwa, unaona. Sasa iweje tena mtu ameshazikwa anakuja anafukuriwa, wanachukua wao tena maiti wanaenda kupeleka sehemu nyingine? Hivyo vitu naona kama sio poa yani.
Kakaangu hapa anasema ni vitu vya ajabu sana. Kumbe maiti sometimes huwa zinafukuliwa kabisa. Sio kugombea tu, zinafukuliwa. Hebu pata picha ndugu mtazamaji. Kwa hiyo wewe unaichukuliaje hili swala, unatoa maoni gani kwa watu wa design hii? Manake ni wapo na wengine wanatazama hapa. Wewe unatoa ushauri gani?
Mimi naona yani ushauri yani kwamba twende na wakati. Unaona, mtu ameshakufa, ameshazikwa. Yani ni vitu vingine ambavyo vinavyofuata, yani kukaa tu kama familia na kuliongelea hilo swala basi. Yani kwamba sio ni sababu ya kwenda tena kuifukua maiti na kwenda kuzika tena, yani huwa haipendezi. Swala la kukaa na kuliongelea
Kwa hiyo ina maana wewe kwako unalichukulia tu ni swala la ajabu, yaani uelewi why wanafanya hivi.
yani la ajabu sana, halafu haipendezi, sio vizuri yani.
Haya ni maoni yake. Yeye anasema anashangaa na anaona vitu vya ajabu kabisa. Na kuna kitu ambacho kamenishtua, kumbe kuna watu ambao wanafukua kabisa maiti. Sina cha kuongea. Umesema wewe ni mwanamuziki?
Yep.
Na hapa unajishughulisha na nini?
Hapa ofisi yetu kwamba tunadili na usokotaji wa dread.
Okay. Kwa hiyo hapa ni ofisi yako.
Ya dread na uchoraji wa tattoo, yani kama hivyo.
Wow. Ni tattoo hizo original?
Ya ni original.
Usiniambie. Kwa hiyo hapa ni zote hizo ni original.
Zote hizo original.
Sina sia zitokagi hizi mpaka unakufa.
Ni kutoka ni maamuzi, ila hakuna kitu kinachoshindikana. Kama utaamua kutoka
Subiri kwanza, subiri kwanza, twende taratibu. Mtazamaji, ngoja kwanza, mimi natamani sana hivi vitu lakini hivyo ambao unakufa navo ndo pressure ikanishika. Hebu niambie, kwa mfano mimi nataka nijichore hapa mwenyewe jina langu Davina. Sijui nimchore na Somba, hapana, simchori. Sasa nafanyaje kama nataka kuchora alafu mwezi ujao niitoe, nafanyaje?
ni kuchora, unachora kwa sababu kuna mashine ya kufuta nayo.
Zipo sasa.
Kwa hiyo kumbe kuna mashine.
Yaani kwamba una uwezo wa kuchora kitu ambacho unachopenda, baadaye ukiona umekichoka unaweza ukakitoa. Inawezekana.
Basi mimi nilisikia tetesi eti ukichora kutoa mpaka ujichome na pasi sijui utoke ile ukiungua sasa ndo nayo inatoka. Kwa hiyo nikawa naona uoga. Kwa hiyo sio kweli hivyo vitu.
Hivyo vitu vilikuwa zamani. Sasa hivi unajua kila kitu kina mwamko na maendeleo. Ina maana
Mtazamaji, mmemsikia ndugu yetu. Mheshimiwa anasema hapa kazi tu. Yeye ni mwanamuziki, pia ana saluni yake hapa ya kusokota mambo yetu haya, pia anachora tattoo. Kwa hiyo tujitume jamani, hapa kazi tu. Huu ni mfano bora sana. Kiukweli nakushukuru sana. Nakushukuru sana kwa support yako.
asante sana. Karibuni tena. Tupo hapa tunapatikana Mbagala Kipati. Ukishuka tu ukiulizia bwana, ulizia kwa Shebi Ras, designer wa dreadlocks na mambo mengine.
Basi sawa, mimi nitakuja wiki ijayo uniandike hapa Somba D.
Usambadi kama nani?
Si mshikaji naye ajisikie nikimchora hapa, yani apate sifa mtaani nimemchora.
Mshikaji shemeji akiona na
Nashukuru sana kakaangu. Uwe na siku njema. Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Zote za Kwetu, kama kawaida ya kipindi hichi huwa tunakuwa na star ambaye anatufungia kipindi chetu kila wiki. Na leo ninaye mamangu hapa, mamangu kipenzi, mama yetu tumpendaye. Mama wa Bongo Movies wote. Anaitwa Mama
Harriet Chumira au Mrs. Sadala.
Mrs. Sadala. Huyu ndo mama wa Bongo Movie huyu. Mama Harriet ni msanii wa muda mrefu pia, tuko naye kwenye industry ya movie ya Tanzania, na yeye ndo amebahatika kuwa katika kipindi chetu cha leo cha Zote za Kwetu. Na katika kipindi cha Zote za Kwetu mama, huwa tunakuwa na mada ya kila wiki, na kila wiki tunakuwa na star mmoja wa kutufungia kipindi. Leo umebahatika kuwa wewe.
Asante sana, nashukuru.
Na mimi mwenyewe nafurahi sana kupata nafasi ya kukupata, maana yake Mzee Sadala anakufungia fungia.
Sawa, na mimi nashukuru.
Mama, kipindi cha Zote za Kwetu leo kina mada inayozungumzia kwamba unazungumzia tabia ya watu ambao wana kawaida ya kugombea maiti, lakini mgonjwa wanakuwa hawamjali. Yaani mgonjwa akiwepo hawamgombei, yaani unaweza akawa mgonjwa yuko hospitali, kumuona tu inakuwa ngumu, ndugu wanakuwa hivyo wazito, lakini akishafariki maiti mara unashangaa maiti haijazikwa kwa sababu wanagombea, mwingine anataka kazikwe Arusha, mwingine hapa hapa Dar es Salaam, yani hivyo. Nadhani ushawahi kuvisikia vitu kama hivyo.
Ndio, nimeshawahi kuvisikia mara nyingi tu.
Yeah. Wewe unazungumziaje hilo swala?
Mimi hilo swala, yani kwa uelewa wangu jinsi ninavyoona, kwanza ni ukosefu wa imani na pia ni ukosefu wa upendo, lakini pia kitu kingine ni kwamba yani kama kutaka kujinufaisha na ufahari. Kwa sababu gani? Unajua pale mtu anapokuwa anaumwa kuna gharama ambazo zinatumika nyingi tu. Kwa hiyo kila mtu anakwepa zile gharama, lakini wewe mwenye mtu wako ambaye kwa sababu unataka uokoe maisha yake ndio utakayehangaika. Wengine watakaa tu pembeni, pole pole, lakini hamna watakacho. Lakini pale mtu anapokufa sasa, wanajua watanufaika na vitu vingi, kwa sababu kuna michango pale itatokea. Mwingine yani watakuwa wanataka sifa vile watu pale kwamba kwa fulani nini fulani ndo kamzika nini, yani hivyo. Kuna faida fulani ambayo mtu anaipata kwa kuwepo na ule msiba. Ndio maana utakuta watu wengi wanagombea msiba, lakini ni kitu ambacho hakina faida yoyote.
Yes, ni vitu ambavyo vinashangaza kwa sababu unaweza kuwa mgonjwa mpaka wanamchangia, mwingine anashindwa kuchanga, atatoa 20,000 lakini kwenye msiba mimi nitatoa sanduku, sijui msiba uje kwangu, unajua zile. Sasa inakopo yani mpaka mtu unafikiria kwamba hii inakuwaje? Kwa hiyo wewe una ushauri gani? Kwa sababu watu kama hao kama ulivyosema umevishuhudia vitu kama hivi. Wewe kama mama unasemaje na unashauri vipi kwa watu wenye tabia kama hizi?
Mimi nachoshauri kama vile nilivyosema kwamba hao watu ni asilimia kubwa ni wale, kwa sababu unajua watu tumeumbwa na tabia tofauti, au ni watu wanaopenda ufahari, yani ni kujionyesha. Kwa hiyo mimi nachoshauri hicho sio kitu kizuri. Tunatakiwa sasa ndugu, jamaa, marafiki kujitoa kwa yule mtu ambaye anaumwa, kwa sababu kama hizo pesa zingeweza kutumika kumsaidia mgonjwa hospitali kama matibabu na nini, ukaweza kuokoa maisha yake, nadhani ingekuwa fahari kubwa sana. Hata yule anayeumwa au ndugu wengine watasema jamani, fulani amemsaidia mpaka huyu kuwa amepata nafuu, kimchangia pia na Mungu pia akiwa mmoja wapo. Kwa hiyo mimi naona kwamba hiyo sio tabia nzuri na watu tubadilike, lakini kubwa ambayo mimi nasisitiza kila siku naongea kwamba ni kutokuwa na upendo. Kwa sababu ukiwa na upendo wa dhati utapenda ndugu yako, rafiki yako, jamaa yako apone na awe na afya nzuri.
Jamani, Mama Eliet Sadala yeye anasema kwamba kwa upande wake yeye tumemsikia anasema hii ni tabia mbaya, na watu wanaofanya hivi ni watu ambao wana tamaa tu, watu ambao hawana utu, hawana mapenzi ya dhati. Kwa hiyo wanagombea maiti sio kwa mapenzi, ni kwa sababu tu ya tamaa zao. Na ushauri wako kwamba sio tabia nzuri. Sio tabia nzuri. Watu wenye tabia kama hizo basi mziache. Tujaliane wakati wote kwenye ugonjwa. Manake labda pale mtu angemhudumia mtu akiwa mgonjwa asingeweza kufikia umauti, lakini sio mtu amekufa ndo mtu unagombea maiti, inakuwa haina maana kwa sababu yeye alokufa hakuoni. Mama Eliet, mimi nakushukuru sana mamangu kipenzi. Mamangu mrembo, mamake mamangu unajipenda wewe.
Asante sana, na mimi nashukuru kwa kunikaribisha katika kipindi hiki.
Nashukuru sana mama, na nakuomba tu wewe ukampikie mzee Sadala kwanza. Namshukuru na yeye huko alipo kwa kuruhusu kuitikia wito wangu. Nashukuru sana mami.
Asante sana, na mimi nashukuru na nakutakia kila la heri katika kipindi chako.
Haya mama, mimi nakushukuru. Jamani, tumemwona mama star wetu wa wiki hii. Basi sina la zaidi. Asanteni, tukutane studio. Kwezi amini nilikuwa sijuagi kwamba hiyo ndo sababu. Yaani leo ndo nimejua.
Sababu kubwa
Mimi nilikuwa sijui, yaani nashangaa tu kwa nini vitu vinatokea hivi, yani kama mtu anagombea maiti. Lakini kwa maoni ya watazamaji ndo nimegundua na nikapata picha kwamba kumbe
ndio hivi jamani. Kiukweli sio tabia mzuri. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi hiki na Watanzania wote ambao mnatutizama na kutusikia sasa hivi, mimi ninachoona kikubwa zaidi, hebu tujaribu kuwa na upendo kama ule wa mababu zetu zamani na mabibi zetu, kwa sababu mimi naamini zamani mtu akisikia ile tendo la msiba au akisikia kwamba ni mgonjwa, anaiali hata kama kitu kipo uvunguni akauze ili aweze kwenda kumsaidia yule mtu.
Auze kumsaidia mtu ya anajali, tujali utu kuliko kitu.
Lakini utu kwanza kuliko kitu. Jamani, kiukweli mimi nawashukuru sana ambao wale walichukua muda wao kututizama sisi. Vile vile jamani, kama mnahitaji kutupata mnaweza kwenda Facebook, Twitter pamoja na YouTube. Unaandika tu Zote za Kwetu fresh. La, kama ukitaka kunitumia maoni mimi kama mimi, andika Somba D tu unanipata pale, au
Pia andika Halima Yahaya kupitia Instagram account yangu, na kama una maoni yako yoyote juu ya mada yoyote ambayo tumeizungumzia, hata kama imeshapita, unaweza ukaiongelea pia, then tutaileta hapa siku nyingine.
yeah, au siku nyingine.
Tunawashukuru kwa kutufuatilia, ila usikose kuendelea kufuatilia vipindi vingine vyote.